Hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 7, 2021. Tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Nikusihi sana subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Ikikupendeza like, comment na kushare, na utakuwa umefanya jambo la maana katika siku hii ya leo. Na moja kwa moja tunaanza udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo, tukianza na gazeti la Mwana Sport katakia michezo ya burudani. Katika upande huu wa mbele liko limeandika Simba na Chama moto umewaka, babla tutafanya uamuzi mgumu na kocha mpya tu da. Lakini pia mnataka tuwapangie nani? Nabi abadili ratiba ya Simba na Mungo na Aussems wayajenga. Lakini pia vigogo UEFA zigo la miba. Naona ratiba ya Champions League kwa siku ya leo itaendelea, RB Leipzig wakicheza na Manchester City saa 2:45 usiku. Hizo ndizo habari zilizochomoza katika upande wa Mwana Sport katika ukurasa wake huo mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Sport Tanzania leo katika ukurasa wake huo mbele liko limeandika kocha fariki dunia akishangilia bao, yani kiapata Mwanga United. Lakini pia FC Porto, Inter Milan na Atletico Madrid kazi ipo leo UEFA. Lakini pia Pablo aigeukia Yanga. Habari zote hizi zimeandikwa katika gazeti la Sport Tanzania leo. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti hili na kamata gazeti la Nipashe katika upande wa michezo likiwa limeandika katika ukurasa wake huu wa nyuma, yani kiampigia saluti Fred Mayele, tulieni tu nitaifunga Simba. Lakini pia kuna habari hapa inasema Simba yaanza kazi mbio makundi kafu, yashusha kocha mpya wa makipa, majembe mengine yaje, yazikwepa Pyramids, TP Mazembe na SB Kani katika draw. Hizo ndizo habari zilizochomoza katika upande huu wa michezo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpaka hapo mtazamaji, nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti. Endelea kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa kama ukilike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kuzipata hizi taarifa muhimu kwa siku hii ya leo. Nikutakie asubuhi iliyo njema na yenye baraka na yenye mafanikio. Mwenyezi Mungu akubariki popote pale ulipo mtazamaji wetu, na uwe na asubuhi iliyo njema.